Shida Maneno sio ofisi.
Hii sio ofisi kubwa.
Shida kwamba una mahusiano na mke wangu huna, usinichafue maneno. Usitake nitibuke. Jibu swali unaoitiwa hapa.
Yaani ipo hivi, kiukweli kabisa mimi yule ni mfanyakazi wangu na hakuna lolote linaloendelea kuhusu yeye. Mimi ni bosi wake na mimi namiliki maduka haya matano.
Hayo maduka yako kaka. Sisi tunauliza kuhusu mke. Una mahusiano na mke wa mzee?
Siniisha kujibu.
Mheshimiwa, nasema hivi. Ili swala naliacha kwako. Nitachafua hali ya hewa sasa hivi. Patakuwa hakuna amani hapa. Tumia busara, hekima. Unajua hawa vijana wakiona mwembe huko uwani, wao wanajitamania tu kuchumia maembe ya watu bila kujua kwamba mwenyewe anapata gharama gani ya kuutunza ule mwembe. Na hawa vijana kama hawa ndio wanaekufa vifo vibaya, wanaugua maradhi ambayo hawako nayo.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Kata kwanza, usizungumze tena, ngoja kwanza. Kuna vitu tuviangalie, ngoja usizungumze naye.
Na pressure baba.
Eh? Ngojea.
Sasa unazitaka mwenyewe.
Mtazamaji hapa, by the way naona kila kitu kimefutwa. Ehe, lakini sio mbaya.
Halo baba.
Mimi nimeshafika hapa maeneo ulionielekeza.
Hiyo nyumba unayoiangalia mbele yako yenye geti jeusi umeiona?
Ndio.
Iliyokuwa karibu na mnara hapo.
Hii nimeiona.
Ingia hapo ndani hapo kwenye kodo kuna kijana hapo atakuelekeza ni mahala nilipo.
Ah, sasa.
Ah, asante.
Bana, hiyo ni maneno. Sasa dada, ingia kwanza kile chumba hapa samani. Ingia chumba cha huku, usiingie ambacho ameingia Hamisi na mama yake. Ingia chumba kingine ambacho kipo empty. Hiki cha upande huu. Ingia huku. Huku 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 ingia huku. Mzee vipi? Mbona hivyo?
Ah, hamna baba. Hapa ni kuvurugwa.
Karibu karibu. Karibu karibu. Karibu karibu tu ndani. Karibu. Karibu kae kaka. Karibu watu kwenye kipindi hapa. Habari?
Safi za kwako.
Salama.
Ah, nashukuru Mungu.
Sawa. Mzee unamfahamu hapa?
Mzee unamfahamu sababu huyu ni mume wa mfanyakazi wangu.
Ah, sawa. Wewe na mfanyakazi wako, yaani huyu mke wa mzee, mna ukaribu wa muda gani?
Ah, yule ni mfanyakazi wa muda mrefu sana, kabla hata hajaolewa mpaka baada ya kuolewa ile akanielekeza. Kwa hiyo mimi namfahamu mzee kupitia yule mfanyakazi wangu. Kwa ndo maana
Umeshakuwa na ukaribu na huyu mzee hata wa kupigana pigana simu?
ah, hapana, si mso sana, ila namfahamu tu kwamba yeye ni mume wa mfanyakazi wangu.
Sasa leo alivyokupigia simu haujashangaa chochote?
Ah, sikushangaa kwa sababu kwanza alinielekeza, aliniomba kwamba nifike, ana shida na mimi. Na kwa sababu mimi namfahamu ikawa hamna shida. Na kwa sababu kuna lolote kwangu imekuwa rahisi tu mimi kufika.
Una mahusiano na mke wake ya kimapenzi?
Mahusiano? Ah, hapana.
Una mahusiano na mke wake ya kimapenzi?
Narudia tena nasema hapana. Mimi yule ni mfanyakazi wangu tu basi.
Maneno. Maneno. Usitaki kunichezea akili yangu. Ikija ikithibitika hapa kwamba una mahusiano naye mke wangu,
Mzee,
Ikija tu ikithibitisha una mahusiano naye.
kwanza punguza gazba.
Sio jaziba, yule ni mke wangu, ujue maneno.
Hilo mimi nalifahamu, Na ndio maana hata ukonipigia simu nilikwambia nitakuja, na kweli nimekuja. Hivi kama ungekuwa na lolote?
Kwani wewe ulijua kama anakuitia issue hii?
Hapana.
Ndio maana umekuja, ungejua nafikiri ungekuja. Maneno acha uoni kaka. Una mahusiano na mke wa mzee?
Narudia tena nasema hapana. Alafu mbona umeniita kwenye ofisi kama hii kubwa hivi?
Shida maneno sio ofisi.
Hii sio ofisi kubwa.
Shida kwamba una mahusiano na mke wangu huna, usinichafue maneno. Usitake nitibuke. Jibu swali unaitiwa hapa.
Yaani ipo hivi, kiukweli kabisa mimi yule ni mfanyakazi wangu na hakuna lolote linaloendelea kuhusu yeye. Mimi ni bosi wake na mimi namiliki maduka haya matano.
Hayo maduka yako kaka. Sisi tunauliza kuhusu mke. Una mahusiano na mke wa mzee?
Siniisha kujibu.
Mheshimiwa, nasema hivi. Ili swala naliacha kwako. Nitachafua hali ya hewa sasa hivi. Patakuwa hakuna amani hapa. Tumia busara, hekima. Unajua hawa vijana wakiona mwembe huko uwani, wao wanajitamania tu kuchumia maembe ya watu bila kujua kwamba mwenyewe anapata gharama gani ya kuutunza ule mwembe. Na hawa vijana kama hawa ndio wanaekufa vifo vibaya, wanaugua maradhi ambayo hawako nayo. Maneno, maneno, maneno. Mimi ni mtu mwingine, hii ni namba nyingine. Narudia tena kuuliza, ikithibitika hapa kama una mahusiano na mke wangu.
Mzee, nikutoe hofu. Kama ikithibitisha mimi natembea na mke wako, wewe fanya lolote, lakini kiukweli kabisa kwamba mimi hapana. Narudia tena nasema hapana. Feti mimi ni mfanyakazi wangu na tumeanza muda mrefu sana.
Safi sana.
Naomba simu yangu Meneja Selenge. Dada, naomba simu yangu. Bana maneno, una uhakika nao unaongea?
Sijui nikute mtangazaji, sijui nikute nani, maanake nasema hivi. Uhakika ni upo.
Asante. Ngoja mtazamaji, tukumbuka tulisha access. Kwanza sana nataka nikwambie kitu kimoja ambacho na mimi kitakushtua sana. Mbona unawaza sana maneno vipi?
Hapana.
Kama kuna chochote unajua tuambie, mbona unawaza sana?
Hapana, yaani mmenistua sana. Alafu nimejua kuna mambo mengi sana huko.
Sasa kama kitu ni cha uongo kwa nini ushtuke?
Lazima nistuke.
Ngoja. Mlete mama, mlete mama. Mtoe mama, mama.
Hivyo wanashindwa kujishikilia vijana wa sasa.
Mlete mama.
Msione kuku anatembea jalalani, ana mwenyewe. Hakuna lolote.
Njoo mama. Mama naomba ukae pale. Au kaa hapa hivi.
Kaa huko mke wangu. Kaa huko. Unaona mpango gani kumwambia mke wangu akae kule?
Samahani.
Nimeshaumwa na nyoka. Nikiona ujani tu nimestuka.
Unaweza kuniambia namba yako inaisha na ngapi? Au mimi ndo nikutajie namba yako?
Namba yangu inaishia na 67 mwisho.
Ambayo ndio hii hapa, si ndio? Anaweza ukaniambia namba ya huyo mfanyakazi wako ambaye ndio mke wa mzee inaishia na ngapi? Au hujui?
Namba ya Feti
Mpaka uangalie, angalia hapa, angalia inaishia na ngapi. Usio na wasiwasi, angalia. Angalia kabisa inaishia na ngapi?
Wewe niambie tu naishia ngapi?
Mwisho 52.
Ambayo ndio hii hapa. Hii ya chini hapa.
Yeah.
Kwa hiyo unakiri kwamba message za huku ni za kwako, afu za huku ni za Feti.
Si ujibu baba. Si mfanyakazi wako. Wewe si ndio bosi? Kwa hiyo mlikuwa mnalipana mishahara mara mbili baba. Mimi tena mmenifanya bweginazi, macho matatu kuona sioni. Waswahili wanasema
Hizi ni message zenu wewe na yeye.
Hiyo ni namba yangu ndio.
Na hii ni namba ya Feti, si ndio?
Hiyo namba yake.
Unahisi tukichukua hizi chatting ambazo tunazo tukaangalia za simu yako ambazo unazo na Keti, yaani na Feti, kama hujafuta, unafikiri hazifanani? Hizi message uzikumbuke kwenye maisha yako? Kama hujaiandika message kama hii, kwa mfano hii, nilimpigia nikamwambia afike dukani mapema maana ujinga wake nishacho. Hujaandika message kama hii?
Message hizo ni kawaida kwa sababu gani?
Umewahi andika message kama hii au sio wewe huyo?
Ndio mimi, si namba yangu nimekwambia.
Kwa hiyo una mahusiano na Feti maana yake, si ndio?
Mahusiano vipi? Hizo message zinahusu masuala ya kazi.
Kwani kuna saa ngoja zinahusu kazi.
tulia mke wangu. Tulia mke wangu.
Sawa. Ifike wakati nikwambie kuonana na wewe kwangu ndio dawa, na kuheshimu na kukujali sana, hivyo sipendi unavyonidhania vibaya kwa wafanyakazi wenzako wengine. Jua nakupenda na kuthamini, na ndio maana nimekuweka hapa. Huyu ni wewe? Hii message ulituma?
Message hizo nimetuma mimi.
Akakujibu, najua unavyonipenda, ila nafika wakati sasa nachoka haya maisha ya utumwa, kuona wanawake wenzangu wanapata thamani kubwa kutoka kwako kuliko mimi ambaye kila siku najitoa na hatarisha maisha yangu kwa ajili yako.
Hapo unajua nini? Hizi message nimetuma mimi afu za kawaida za kazi. Kwa hiyo mimi nashangaa unavyonisomea message hivi, naona kama
Sasa nakusomea wewe mwenyewe uone.
Hamna shida.
Alafu sasa usichokijua baba, mimba anapewa mtu mwingine. Umenielewa? Sema ukweli, ubebe mimba yako ile ukalee mwenyewe. Anapewa mimba mtu mwingine.
mbona mimi unaongea kuhusu nini, mbona sielewi?
Unaongea
Hapa kuna message ulimwambia.
Tulia.
ndio nyewe mnakula madawa nyinyi.
Punguza munkali mke wangu, punguza munkali.
Hapa ulimwambia nilishakukanya kuandika jina langu kwenye kitabu cha guest.
Hebu rudia hapo.
Nilishakukanya kuandika jina langu kwenye kitabu cha guest. Si ungeandika jina lolote, huo utani wako kwenye vitu vya serious mimi sipendi. Ifike wakati tuheshimiane. Mke wako akajibu, samahani, nilikuwa ni utani. Nilivyoona yule dada ananikazia macho ilibidi tu nimalizie kuandika. I'm sorry. Hizi message mbili hapo unazikumbuka?
Unajua hapa mimi naona kama mnanichanganya.
Hatukuchanganyi, twende taratibu. Unaifahamu hii message uliandika wewe kuandika wewe?
Namba ni yangu, lakini message hizo sasa ndio unaponichanganya mimi.
Kwa hiyo
Alafu wewe sikiliza nikwambie kitu. Mimi sio mama yako mzazi, lakini naweza kukuchapa mikofi wewe. Naona akili huna wewe.
Hapa kwa mfano hapa ulimwambia
Umenielewa? Hivi una habari kama utakuja kupoteza mtoto wako wewe?
tulia kwanza mke wangu.
fanya mapema uwahi kazini. Jana uzembe ulitokea nikajuta kwa nini ukuwepo. Naomba tuweke mapenzi pembeni, tu focus na kazi nyakati nyingine. Usije ukaniona mbaya. Wewe
Maneno si unaulizwa wewe. Mheshimiwa, nisikilize. Mpaka hapo hakuna cha kutafuta ushahidi. Hilo jambo ni kweli na huyu bwana ndio muhusika.
Ngoja. Mlete dada.
Unanifanyia ujinga huu. Ndio maana mke wangu nyumbani hatulii, hana raha.
Mlete dada. Dada.
Kumbe mpuuzi mmoja kwa sababu ya vikazi vyako hivyo.
Mlete dada.
Sasa yule mwanamke na kuachia uoe. Na nikitoka hapa mguu mosi mguu pili mpaka kwa mkeo. Alafu ndio utajua. Wewe umeamua kumwaga pilau baba, mimi namwaga kachumbari.
Njoo, njoo dada, njoo.
Wote tutalala na njaa.
Futa machozi, futa machozi. Unakuja unalia nini? Usilie, usilie. Futa machozi vizuri.
Wewe si umemwaga mboga?
Mimi namwaga ugali, tunalala njaa baba. Mweke huko na mume wake.
Ah, mwacha kae huko. Dada, mambo?
Poa.
Eh?
Poa.
Huyu una mahusiano naye?
Hamna.
Feti, kuwa mkweli.
Ah, ngoja ya mzee. Kaka, huyu una mahusiano naye?
Hapana, mimi huyo ni mfanyakazi wangu.
Nisaidie simu yako. Tufanye hizi tulivyoona huku ni vya uongo. Ambavyo tumeviona kwenye simu yangu tufanye ni vya uongo. Nisaidie simu yako. Si unajamini haina tatizo lolote na huyo ni mfanyakazi wako.
Haina shida.
Naomba utoe loki.
Mtoto wa mwanamke mwenzangu huyo. Uso umetahayali. Kwa kweli. Ah. Uso umeswajuka tena shavu limemshuka.
Na ukitoka hapa unaenda kubeba mizigo yako kwa maneno. Mtajua na wenyewe huko huko.
Nginja nginja taraka hiyo.
Mimi nakufadhili bado unaletea mambo ya kijinga. Nikufanye nini wewe? Ulitaka nini?
Ah, sawa. Issue hapa ni kwamba message ambazo tu zipo hapo katika ambazo zinaonekana hapa kwake yeye, watu ambao mawasiliano nao ni watu 1 2 3 4 5, watano tu, yani kuna chatting tano tu. Yani hapa kuna chatting tano tu, hakuna chatting zingine.
Za nani na nani?
Manake hii ya kwanza imesevia Ando, ya pili Zando, ambazo zote ni za wanaume, ya tatu namba ngeni, you have missed the call, ya pili mute.
Huyu atakuwa kafuta.
Yeah.
Huyu atakuwa kafuta.
Kama ambavyo tu alifuta yule, manake walikuwa wanajua ipo siku watakamatwa. Kwa hiyo manake ni wakati tu sasa hivi wa kusema ukweli. Una mahusiano naye?
Nadhani ukweli ambao mlikuwa mnafahamu au mlikuwa mnautaka ndio huo. Kama message hamjakuta chochote kwenye simu yangu, si ndio? Kwa hivyo ipo huru kabisa kwamba mimi sina mahusiano yoyote na Feti.
Unaamini kwenye simu yako hamna kitu?
Na si umeangalia hapo mtangazaji?
Leta hiyo simu.
Wewe mbona zemwani? Hivi unashindwa kusema ukweli wewe? Unataka kuitupa damu yako?
Usifute chochote. Kwa hiyo mzee, huyu ni ulikuwa unajua bosi wa mkeo.
Na mume mwenzangu mpaka sasa hivi. Mume mwenzangu, na akitoka hapa abebe mke wake aondoke naye. Usiniangalie, hiyo ndo habari. Wewe si mwanaume bwana, lijali. Dume la mbegu. Beba mkeo, mkitoka hapa tu. Wewe ukitoka hapa chochote unachokiona kinakufaa, kabebe.
Akabebe nini? Kila kitu kinachomfaa.
Vitu vyake vya ndani mke wangu. Nguo zake, masufuria yake, sio nyumba mke wangu. Nyumba nimpe nyumba mimi kwa faida gani? Mtapeana pole baadaye. Hapo bado.
Hebu soma hizo chatting.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.